Itakuwa inatembezwa mgaragazano kati ya mafande wa taifa Kenya Police wakiwa nyumbani kuweza kuwakaribisha Nairobi City Stars. Waamuzi wote wakiwaleta ndani, dereva wa mchezo pamoja na utingo wake akiwaleta ndani abiria wote 22. Mwalimu Etienne Ndayiragije, mfumo ni wa 1-4-3-3, mabadiliko ni manne. Ameanza mchumani Patrick Mwatasi Musotsi, mwalimu msaidizi Nicholas Muyoti Ndubi, mabadiliko ni matano kwa upande wake, mfumo wa 1-4-3-3. Edwin Mukolwe, Omwabani Baba Mil anasema kuwa tupo vizuri kabisa. Bibie Josephine Wanjiku, tupo mubashara, karibu sana popote pale ulipo kwa ngarambe ya ligi kuu taifa Kenya. Wapo nyumbani Kenya Police wakiwa wamepiga uzi nyekundu juu chini, wakiwakaribisha wakinzani wao siku ya leo ambao ni Nairobi City Stars. David Okoth Odhiambo analeta ndani huku, ametegwa Edwin Mukolwe, lakini naudaka tena, hakuchezewa madhambi Edwin Mukolwe, aligongana na mchezaji mwenza Edwin Mukolwe, lakini mwisho wa siku touch yake Francis Kahata wa Nyambura ikaishia pale pale alipokuwa anasubiri tu Edwin Mukolwe Baba Mil. Dennis Oalo Ochieng, zamu yake Abu Jamara analeta ndani huku, cheza kichwa uzuri Clinton Kinanga. Clinton Kinanga anasema yes, kidole cha gumba ni mimi K21. Lakini Patrick Matasi wa Musotsi amependezwa na cross yake Abu Jamar na kumaliza cross yake Abu Jamar na kuwapa uongozi maafande Kenya Police. Kenya Police goli moja, goli lake Clinton Kinanga Okinyi, na anasema kidole hicho cha gumba ndio mwanzo nimeanza. Afande Kinanga na magoli manne ya City Stars, goli moja na assist tatu mpaka sasa. Roger Subusu, Stephen Buluga analeta ndani, cheza kwa kichwa, Yuto Kusaba na paa juu ya lango tu. Yuto Kusaba top scorer wa City Stars mpaka sasa. Msimu uliopita alifunga magoli matatu, lakini alimimina cross uzuri Stephen Bulugu akaenda juu, Yuto Kusaba mpira wake kakosa kulenga dira na kupaa juu. Dennis Oalo Ochieng analeta ndani Calvin Apollo Masawa, cheza kwa kichwa Yuto Kusaba, Mohamed Ali Bajaber, Starboy Bajaber, lakini ni assist yake Yuto Kusaba. Ushirikiano mzuri kati ya wawili hawa, anasema kuwa yes, ni mimi Starboy Mohamed Ali Bajaber akifunga goli lake la pili la msimu. Yuto Kusaba akamwekea mezani uzuri, pishi tamu kweli kweli, alimwekea pilau nzuri, lakini kazi alikuwa nayo ni kujaza tu kambani. Mohamed Ali Bajaber, krosi tamu kweli kweli yake Calvin Opolo Masawa, far post kule. Yuto Kusaba akacheza kwa kichwa, akatumia gula kushoto Starboy Mohamed Ali Bajaber na kuwarejesha mchezoni Simba wa Nairobi. Huenda tukashuhudia karamu ya magoli. Anaenda juu zuri sasa, Marvin Omondi na Bwire, baada vijisekunde tu wanajibu tena mapigo. Marvin Omondi na Bwire amepewa muda na nafasi, wamebaki kukabia macho tu walinzi wale wa City Stars. Patrick Matasi mzuri kweli kweli, wakabaki watatu dhidi ya wawili. Watakuwa na jilaumu sana walinzi wale wa Simba wa Nairobi, lakini free kick yake anacheza kwa uzuri tena na kuzalisha goli Clinton Kinanga, na goli la tatu la msimu lake Marvin Omondi na Bwire. Msimu huu ndiye mtaalamu wa kupiga mipira kama hii. Analeta ndani, anawacha utoke, bado upo ndani Yuto Kusaba, tayari ulikuwa umetoka kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi wa kwanza Churchill Omondi Ouma. Ilikuwa ni Okane Kasegu. Yuto Kusaba ililetwa ndani uzuri, lakini tayari wakati anacheza Stephen Bulugu, mpira ule ulikuwa umepita tu mstari ule.
Na wakati huo dakika 45 zinamalizika na kumalizika ndani ya uga wa Dandora, ikiwa Pilato wa mchezo Josephine Wanjiku aliwarejesha mchezoni Mohamed Ali Bajaber, Timothy Oduor Muganda. Lakini papo hapo tena, karibu sana popote pale ulipo kwa Ligi Kuu Taifa Kenya, ikiwa ni dakika 45 za kipindi cha pili, Mafande Kenya Police magoli mawili, Simba wa Nairobi City Stars goli moja. Pembeni Francis Kahata wa Nyambura analeta hivyo hivyo Wanyambura, Kenneth Muguna wa Mugambi imekataa, cheza kwa kichwa Stephen Bulugu, Abu Omar tena cheza uzuri kwa utulivu Timothy Oduor Muganda, Dennis Oalo Ochieng wakati anapokea mpira wake Francis Kahata wa Nyambura akatoka langoni. Stephen Bulugu alitoka akacheza kichwa, lakini baada ya kuchezewa ndivyo sivyo, naye Clifford Omotieno je alimgusa ya Bulgaria kule. Brian Omondi mzee Mzeles unakwatuliwa naye Abu Jamar, unapata ikabu. Baada hakuna kadi mpaka sasa. Mara ya pili anachezewa madhambi na kweli anatoa kadi ya manjano ya kukwatuliwa naye Abu Jamar. Alichelewa na tackle kweli, alikosa mpira akacheza mguu, anastahiki kadi. Kipindi kile Western Stima alipiga kule kule na ameanza kupoteza muda. Je, njano itakuwa ya Brian Okoth? Mzee wetu wa takwimu atafanya kweli. Kenneth Muguna cheza uzuri, Dima save! Wow, amefanya save ya maana sana, tumia mwili wake uzuri. Edwin Mukole Mwabani na kuwanyima goli la tatu Polisi. Endelea pasi ile Eric Zakayo Ngava, lakini Ngava mpira wake akaokoa tu uzuri kutumia kifua. Edwin Mukolwe kafanya mwili wake ukawa mkubwa, analeta ndani, cheza kwa kichwa uzuri huu. Wow, Sven Ida aliuparaza kwa kichwa. Sven Andreas Ida kikatoka tu, itakuwa mubashara ndani ya Azam TV. Talanta dhidi ya Kogalo. Vincent Otieno Wino chini kwa chini anakataa. Patrick Matasi imekaa mkobani uzuri. Patrick Matasi Musotsi, Sven Ida, Jackson Irungu Macharia, 1-2 nzuri, mzee wa Vyenga, Tyson Tai Otieno pembeni. Sasa Eric Zakayo Ngava anamaliza mchezo. Ngava je, atamaliza? Ngava, Ngava! Kazi kwisha, imeisha hiyo. Nyinyi ndio Simba wa Nairobi, nyinyi Simba opaka. Mzee wa timu Neje Gafio sasa amenyanyuka. Alikuwa na goli lake bench pale Eric Zakayo Ngava, lakini amefurahi kweli kweli meneja wa timu George Milo. Goli la kufungua msimu Eric Zakayo likiwanyanyua mashabiki wote wa Polisi, Charlie Edwin Mukolwe. Lakini goli tamu kweli kweli, goli la tatu, goli la funga kazi, goli la kumalizia na kuchukua alama zote tatu. Eric Zakayo Ngava Dima, wow, amemaliza mchezo. Afande Kinanga aliwafungia goli la kwanza, lakini akasawazisha Mohamed Ali Bajaber. Isivyo bahati kwao, wamepoteza mchezo, wakipoteza kwa mara ya sita msimu huu, lakini wameshinda kwa mara ya pili msimu huu. Kenya Police imetamatika kutoka uga wa Dandora. Mafande Kenya Police, tabasamu ni kubwa, magoli matatu. Simba wa Nairobi amenyeshewa tena leo goli moja. Umekuwa nami Charles Onyango Mabululu, hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.